Anapotaka kufanya kitu hupenya kwanza kwetu na kuangalia kukoje. Hali anayoikuta yeye husema, hanyamazi, akiwa na kusudi moja tu, atimize kusudi lake kwetu, ambalo leo tumemwomba toka juzi ya kwamba Bwana ukatutendee siku ya leo. Na mimi ninaamini kabisa mpaka inapofika jioni Bwana atakuwa ametutendea, na mpaka tunapoondoka mahali hapa Bwana atakuwa ametutendea. Sizungumze habari za watu kubingiria na mapepo, nazungumza habari za badiliko halisi linalofanyika kwa ndani, ambalo sasa utakapokwenda nyumbani ndio udhihirisho wake utaonekana kwa nje kwenye maisha yako unayoishi. Unaweza ukabingiria hapa kila siku, lakini badiliko likawa halipo. Lakini tunatamani Bwana aweze kugusa moyo wa kila mmoja tangu alipoanza ile asubuhi, na kaendelee kufanya hivyo mpaka tunapomaliza. Basi tukimaliza awe hajasalisha, yani hakuna kitu kimesalia. Amen. Basi sisi tunaendelea, kichwa chetu ama neno kuu ambalo tunalotembea nalo ni mamlaka. Mamlaka ndani ya tamko. Na mimi naomba punguze feni. Mamlaka juu ya tamko. Tumepita katika maeneo kadhaa kadhaa, lakini kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia, sasa siwezi kurudia huko. Kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia tamko linatolewa na mtu, ni kitu gani kinafanya tamko liweze kutenda kazi. Tukagundua kwamba iko mamlaka ndani ya tamko, lakini mamlaka hiyo kuna nguvu ndani ya mamlaka, sababu ile nguvu ndio inayosababisha lile tamko, yani ile mamlaka ambayo imesimamia ama iko ndani ya tamko hilo, tamko liweze kuzalisha kitu ama kufanya kitu. Nikitoa mfano huu, mimi ni Helena, naweza nikawa na nguvu za kufanya chochote kile ambacho nitaweza kufanya, sijui nitakitolea mfano gani, lakini kitakachoniwezesha mimi kufanya hicho ambacho mimi naona nina nguvu za kuzifanya na kweli ninazo, kitakachoniwezesha mimi kufanya ni mamlaka iliyoko. Kwa mfano, mimi kama hivi nilivyo sasa, alafu nataka kutibu mtu, ina maana siwezi, hata kama nina ujuzi ambao ninafahamu hiki na kile na kile. Sana sana nitawekwa kwenye fungu la waganga wa mitishamba. Ndio maana hata wale wanaoweka, kuna hizi dawa wanazozitoa sasa hivi wanaziita supplements, sijui zinaitwa kitu gani kwa Kiswahili, sijui mbadala, sijui kitu gani. Wale hawawezi kuwekwa kwenye mafungu ya daktari kwa sababu mamlaka haiwatambui, kwa sababu wanatoa tiba, watu wanapona, watu wana hivyo wanapata afya, lakini mamlaka isipokutambua, ndio hiyo nasema sasa mamlaka inakaa ndani ya tamko, lakini ndani ya mamlaka ndio kwenye nguvu ya utendaji, kwa maana kwamba kinachowezesha lile tamko kubadilishwa na kuwa uhalisia wa kuonekana kwa macho ya damu na nyama ni ile mamlaka. Lakini hiyo mamlaka sio tendaji. Kinachotenda ni nguvu iliyo ndani ya mamlaka, ambayo kama nina nguvu na sina mamlaka, tamko langu haliwezi kubeba uhalisia wa kiutendaji, kwa maana yake halitakuwa hai. Uhai unabebwa na hivi vitu viwili sasa, ambapo mamlaka ndio inaruhusu ile nguvu iweze kuingia kwenye utendaji na kusababisha kilichotamkwa kwa kinywa kibebe uhalisia wa utendaji, kitokee kwa lugha nyepesi. Kile kilichotamkwa ndio kiweze kutokea sasa. Ndio maana mzazi, mamlaka ya mbingu inamtambua mzazi kama Mungu wa hapa duniani. Kwa hiyo kama mzazi, mimi nikakosa adabu kwa mzazi wangu, mama yangu, si baba yangu, tena wala sio kwa wazazi wa kuzaliwa. Wazazi hata kama umepewa, sio amekulea hivyo, hajakuzaa, lakini sio ndo amekulea, sijui hivyo, kwa vyovyote vile ikawa wewe umekuwa chini yake. Lakini sio hilo tu, lakini pia tuna wazazi wa kiroho. Mzazi wa kiroho, mamlaka ya ufalme inamtambua. Mzazi aliyekulea, mamlaka ya ufalme inamtambua. Na mzazi aliyekuzaa, mamlaka ya kifalme, yaani ya ufalme wa Mungu inamtambua. Sasa hiyo mamlaka inapokuwa inamtambua sasa huyo mama yako, si ni baba yako ama ndio nani, na umekosea ama umeharibu ama umefanya nini, kama sio kitu cha kutamka, ni afadhali mzazi unyamaze. Na hata ukinyamaza, kwa sababu ya ile mamlaka inapenya mpaka kwenye kibao cha moyo, inaachilia yanayozungumza ndani ya moyo. Kwa hiyo sio tamko tu linalotoka kwenye kinywa, hata kile kilichoko kwenye moyo. Si unajua unaweza ukaua mtu ndani ya moyo na akafa. Kwa hiyo kile kilichoko ndani ya moyo, mamlaka inapenya huko, kwa sababu ukiitafuta mamlaka huwezi kuiona. Inapenya kwenye moyo, inachukua yale maneno, inapeleka kutendea kazi. Kwa maana yake nguvu ya utendaji ndiyo msukumo ambao ule moyo ulivyokuwa umeharibika. Ni jana sio ni juzi tumesema sana habari ya moyo, tukasema kilichoko huko ndani ndio kinatoka kwa nje. Kwa hiyo kile ambacho kinatoka sasa, kinaenda kupelekwa kwenda kinaachiliwa kwenda kufanya kazi. Tumepewa jina la Yesu. Si kitu Bwana amenifundisha asubuhi hapa mpaka ile wanasema nikablow. Mimi nilikuwa haiko kwenye ufahamu wangu. Sikuwahi hata siku moja kuweza kuyaweka hayo hivi. Lakini Bwana akasema hivi, nilipoumba na mimi nilipomuumba mwanadamu, nilimpa chakula chake kiwe miche ya kondeni. Na nilisema juzi habari hiyo, kwa hiyo nikasema kile kilikuwa ni chakula, ni afya, ni uponyaji, kwamba katika ule umilele ambayo tuliumbiwa basi tusingekufa kwa sababu miili yetu ilikuwa itunzwe na mimea iliyokuwa imewekwa. Kwa hiyo tunabakia kuwa hivyo, hatuzeeki, hatufanyi. Ndio wale walikaa miaka 1000 na kadhalika hivyo kwa sababu ya hii. Lakini akasema kwa sababu ya uharibifu uliotokea na kwa sababu ya urejesho uliofanyika na Yesu Kristo ambaye nilimtuma kwa ajili ya kuja kuwarejesha, uponyaji wenu unakaa kwenye jina lake Yesu Kristo. Kwamba jina, mpaka akanikumbusha wimbo nilikuwa nishausahau, unaitwa nini, tumesikia mbiu. Hiyo wimbo ni kwenye tenzi na mkatafuta hiyo biti yake. Unazungumzia habari ya uponyaji na mponyaji ni nani, na inazungumzia upepo na useme, milima, vilima, vilindi na vitamke. Yaani kwamba ulimwengu utambue ya kwamba hili jina la Yesu ndio limebeba uponyaji sasa. Kwa maana yake ni kwamba kama kanisa lazima tufahamu ya kwamba hatuna mbadala, na mtu asije akakudanganya. Hatuna. Jina la Yesu Kristo ndio limesimama kama kule mwanzo ilivyokuwa, ili liweze kubeba uponyaji wetu, uponyaji wa mwili, nafsi na roho. Ndio maana nasema ukikaa vizuri na huyu Yesu, magonjwa yataondoka. Ukikaa vizuri na huyu Yesu, nafsi yako inahuishwa. Ukikaa vizuri na huyu Yesu, roho yako itakuwa, yani haitasinyaa, bali itainuka, itainuka, utaishi rohoni. Sasa kuna vitu ambavyo tumekuwa tukifikiri ya kwamba nikifanya hivi ndio itakuwa hivi, nikifanya hivi ndio itakuwa hivi, lakini kuna system ambayo ilishafanywa kazi ambaye inanitaka mimi niwe mtekelezaji. Mungu akubariki mwalimu wa Sunday school. Anautaka moyo wangu tu.
Hakuna kitu kingine anataka, kwa sababu system alishaitengeneza yeye. Sasa wewe ili ufit in, uingie ndani ya hiyo system, anakutaka sasa wewe ufanye maamuzi haya, ambaye leo ambaye ameamua kuishi katika mapenzi yake, kuzaliwa upya na akayafanya hayo maamuzi, ili basi aweze kukutana na huo uzima. Si jina lake ndio uzima? Si amesema Yohana sura 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Huo uzima ni wa wapi? Kabla hatujafika kwenye uzima wa milele, tunazungumza habari za uzima hapa duniani. Tunazungumzia habari za hapa, maana ndio ametuweka hapa tuishi. Kwa hiyo uzima wa hapa unadhihirisha jina lake linavyotenda kazi kwa na mamlaka yake na uweza wake na nguvu zake. Alafu ndipo sasa kwa nguvu hizo, kwa uweza huo na kwa mamlaka hiyo, ndio inaniendesha mimi kuelekea mbinguni. Tuondoke kwenye maisha ya kufluku, kubahatisha. Tuache kucheza kamari. Tuache kucheza kamari, bahati nasibu tuache. Hivyo unaonaje? Yeye amekataza bahati nasibu hiyo tu ya kwenda kutafuta pesa, ameikataa. Leo unaelewa nini unapocheza bahati nasibu na yeye? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Jina lake ndio limebeba uponyaji wetu. Jina lake limebeba uzima wetu. Jina lake limebeba hatima yetu. Jina lake limebeba kila kitu. Huyu mtu anasema hapa, tumesikia mbiu Yesu leo unaponya. Anasema sasa tangazeni kote sasa kwamba nani Yesu anaponya. Ndio mkahubiri Yesu anaponya. Sio mpelekee watu vitambaa, sio mpelekee watu sabuni, sio mpelekee watu vitu, maji yaliyotengenezwa na Bakhresa, sio kupelekea watu vitu vinavyoonekana katika hizi mambo ya kibinadamu, lakini kaitangaze kwamba yuko mponyaji. Huyu ndo anasema tumeisikia hiyo mbiu na sasa tukatangaza ya kwamba Yesu anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tukatangaze kwamba yeye anaponya. Tena mbaya zaidi anasema tiini hiyo amri, maana ni amri, sio kwa kutaka kwangu, ni agizo, ni amri, likawa sheria. Neno la mfalme ni sheria. Kwa hiyo hiyo ikawa ni sheria, ndio sasa inayotushika sisi. Sasa inatushika, tunakwama kwa sababu ama tunapita katika malongolongo na mambo mengine ambayo ni mabaya, na maisha yetu yanakuwa kama yalivyo, mpaka tunakimbizana hivyo na kule na kule na kule na kule. Ni kwa sababu tumeshindwa kutii hii amri. Hiyo ni amri, sio ya kuzungumza kwenye kinywa, ni amri ya kuitii na iingie kwenye utendaji kwenye maisha yangu binafsi. Kila mtu aliyeokoka anatakiwa a exercise, atendee kazi ili aweze kupata matokeo ya hayo. Sasa kutokutii kunatuondoa kwenye kutendea kazi, na tunaposhindwa kutendea kazi hatupati matokeo. Na kwa sababu hatupati matokeo, ndio maana watu tumeokoka lakini tuna maswali. Huyu mtu alikutana na majibu. Alikutana na majibu aliposikia kwamba Yesu ni mponyaji, akakutana naye. Na haya mambo, hivi vitabu vya tenzi, msifikiri ni watu walikuwa wanatunga wakiwa wanaandika wanafikiria. Huu ni uhalisia wa maisha ya mtu. Hizi nyimbo za kwenye tenzi ni uhalisia. Ndio maana hizi nyimbo tangu zilianza kuimbwa mpaka leo hazipotezi ladha yake, kwa sababu zimebeba uhai ndani yake. Aliyeimba aliimba katika roho, kwa sababu alikuwa kwenye tukio halisia. Wachana na hizi za kwetu tunatunga huku tukiwa tunafanya fanya vitu vya ajabu. Dakika mbili ni kama beti inatemwa, huwezi kuisikia tena. Lakini hizi zimebeba uhalisia. Sasa anasema tiini hiyo amri, tena sio kutii. Anasema nchini mnayoishi, nchini nyinyi wanadamu, mtii hiyo amri. Baharini, anazungumza na viumbe huko baharini, mjue kwamba Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye mponyaji. Na nyinyi sasa ambaye ni uumbaji wa Mungu, enendeni mkaeneze. Anasema mueneze hiyo habari ya kwamba Yesu Kristo ni mponyaji.
Enezeni mbiu hii ya kwamba Yesu ni mponyaji. Alafu anasema imbeni na vitani. Kwa maana yake unapokuwa kwenye majaribu huna neno lingine la kusema. Mimi najua Yesu ni mponyaji wangu. Mimi najua Yesu ameshaniponya. Ninajua Yesu ni mkombozi wangu. Ninajua katika hili hakuna kitu. Ninachojua ni jambo moja tu, Yesu lo waponya. Na kujua wewe kama mponyaji wangu, na kujua wewe kama mkombozi wangu. Ndio anasema huyu, kwa sababu amelifanyia kazi. Alafu anasema hiyo, imbeni hata mkiwa vitani, kwa sababu kwa nguvu ya ukombozi tumepokea uponyaji. Kwamba anaiona ile kazi iliyofanyika pale Calvary ambaye haihitaji tena msaada wa mwanadamu. Anasema imbeni wenye shida. Shida gani nakusumbua wewe mpaka unazunguka kila mahali ukitafuta majibu? Shida gani nakusumbua? Peleka kwake hiyo shida, yeye ni mponyaji wa hiyo shida, atafanya. Anasema unapoumwa moyo kakuumiza nani? Nani alikusema? Nani alikuumiza moyo wako? Nani alikusengenya? Nani alikudhulumu mpaka akaugusa moyo wako? Yeye ndio mponyaji. Kwa manake ukimruhusu yeye akawa mponyaji, hicho kilichodhulumiwa hakitakuwa na nafasi kwenye moyo. Kwa hiyo kitateleza, kwa hiyo kitakuwa kinapita. Kwa hiyo ile hali ambayo ninayo kwenye moyo wangu kwamba ni shida, ni maumivu ambayo nayasikia, ambayo ningeyasikia na kwa siyasikii. Hapo ndipo mtu nakuta furaha ya Kristo inadumu ndani ya mtu huyu, ambaye hiyo furaha ya Kristo na amani ya Kristo inatakiwa idumu ndani ya kanisa ambaye leo haipo. Haipo kwa sababu kuna kitu hatujakitambua. Anasema unapoumwa moyo, lakini sio hivyo tu, ndio ushaumwa moyo, ushapita kwenye shida na ushaumizwa, unapoingia kaburini bado imba Yesu ni mponyaji. Yaani ndio unakufa, unakata roho. Kata roho yako ukiwa unajua Yesu ni mponyaji. Maana tumaini lako litakuwa liko wapi sasa? Kama utakuwa unakata roho ukiwa unatapatapa, maana yake hujui unakokwenda. Ndio ule wokovu niliosema kwamba usiokuwa na PO box, usiokuwa na sanduku la posta, kwamba tuko kwenye wokovu usioeleweka, tunaelekea wapi? Kwa hiyo ukifika mahali unaanza kujiuliza, ukuta huu hapa, maisha yangu hayapo tena, siwezi, sina mahali paenda. Sasa mimi ni wa wapi? Wa huku ama wa huku? Kama ulikuwa unasema Yesu ni mponyaji tangu mwanzo, hata unapoingia kaburini atabakia kuwa mponyaji kwako. Anakuponya na nini? Na jehanamu ya moto. Maana ndio unaenda kuonana naye sasa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Ndio nahubiri hivyo. Kama unasubiri mahubiri, mimi ndio nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa hapo niseme habari ya huu wimbo. Ndio nahubiri. Akasema sasa, anasema mawimbi na yaenee kila mahali. Waves. Akisema habari ya mawimbi anazungumzia habari ya waves. Hii minara tunaona tunatumia Vodacom, tunatumia sijui nini, TV watu wanaona na nini. Kuna mionzi ziko huko hewani zinazunguka, zinatembea, uzioni kwa macho ya damu na nyama. Sasa anazungumza na huo uumbaji kwamba hiyo hali hiyo na itembee ikitangaza na kusema kila mahali taarifa hii ya kwamba Yesu anaponya. Nataka ujifunze kitu. Huyu ni mtu anazungumza na uumbaji wa Mungu usioonekana kwa macho ya damu na nyama. Lakini kuna uumbaji wa Mungu uliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kanisa. Hatuna uwezo wa kusema kwamba Yesu ni mponyaji. Ile shida inapompata mtu anakata tamaa, anaacha kwenda kanisani, anaacha hiki, anaacha kile. Yesu hajafanyika kuwa mponyaji bado. Lakini leo tunataka awe mponyaji kwetu. Amina. Tukitoka mahali hapa tuondoke tukiwa tunazungumza. Sasa tukaenda tukazungumze na mawimbi tukiwa kama vichaa. Tukazungumze na bahari tukiwa kama vichaa. Unaenda kuiamrisha bahari kasema. Hivi mnajua vinazungumza hivyo vitu ama nyinyi hamuelewi? Mabandiko mnanitazama hivyo. Unajua ama hujui? Maana unanitazama. Bahari inazungumza. Upepo unazungumza. Kila kitu kinazungumza. Siku mtaisikia bahari inazungumza, Mwasikiaga habari ya tsunami huko. Kila kitu mimi ninazungumza ina lugha zao. Sasa wakati mwingine inabidi Mungu, kwa sababu wanadamu wameshindwa kuzungumza, anatumia sina uumbaji wake, anatumia nenda nagusa maji. Niliona mahali kwenye klipu watu wamekaa wanapiga picha, wameenda ndo wako beach, wameenda kwenye holiday zao. Kwa yale mawimbi yanavyokuja yanabeba sura nzuri, wamesimama hapo wanapiga tu picha, ndio wanawajia mawimbi sasa yawafunike. Wao wako tu na kamera zao wanapiga picha. Mtu mmoja huku nyuma anasema kimbieni nyinyi. Wao wako tu wanapiga picha, wanayaona yanavyokuja, yalikuwa yanazungumza lugha waliokuwa wanapiga picha walikuwa hawaielewi. Kabla hawajaelewa nini kinaendelea, walishangaa tu hilo wimbi lilikuja likawafunika na likaondoka na watu. Walienda wapi? Usiniulize. Kwa kila kitu kina lugha yake. Huyu mtu anasema na mawimbi yaweze kutangaza. Alafu anasema na wenye dhambi, anasema na wenye dhambi jueni ya kwamba Yesu anaponya. Anaihubiri injili kwa mtu asiyemjua Kristo. Aligusa maeneo yote ambayo aliweza kugusika ili kumtangaza Kristo ya kwamba yeye ni mponyaji. Mimi na wewe tunagusa wapi na wapi? Ama tukienda kusema na mtu habari za wokovu, katikati mnajikuta tu hata mshahama hapo mmeanza kusengenya. Ulienda na ajenda, unaondoka pale ukiwa umebeba mapepo ndani na dhambi. Huyu amezungumza na kila kitu, kila kitu, kila kitu. Anasema na nyie wenye dhambi sijawasahau. Mwatakiwa mfahamu, mwatakiwa mjue ya kwamba Yesu Kristo ni mponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ni mponyaji. Alafu anasema visiwa navyo viimbe, vitangaze, viseme, vitoe sauti zao kumsema huyu Yesu Kristo ambaye ni mponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na nchi ishangilie. Kwa nini anasema nchi ishangilie? Kwa sababu nchi ndio iliyobeba chakula na dawa yetu kule mwanzo, kabla ya uharibifu na kabla ya anguko. Sasa nchi shangilia, maana mkombozi amekuja. Jina tulilonalo ni jina la Yesu Kristo. Sasa hivi ni jina lako Kristo Yesu, na inakuwa. Kwa hiyo nchi, ardhi, shangilieni, kwa sababu alitumwa ambaye amekuja kurejesha afya iliyokuwa imepotea kwetu wakati ambapo tuliharibu na tukatenganishwa na ardhi. Lakini yuko aliyekuja kurejesha ule ushirika kati yangu mimi mwanadamu na wewe ambaye ni nchi. Kwa hiyo shangilia, tushangilie kwa sababu Yesu Kristo ni mponyaji. Lakini anazungumza na upepo, anasema upepo utangaze kwamba Yesu Kristo ni mponyaji. Bado anasema upepo unapokuwa unazungumza, anawafuata mataifa. Anasema nyinyi mnashangaa, maana anasema mataifa yashangaa. Mwashangaa, mwashangaa nini? Ndio mponyaji basi. Yaani kanisa ndio linatakiwa liishi hivyo. Wakati watu wanawashangaa kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi, lakini ndio wanakutana na uhalisia wa kimaisha. Na hiyo ndio inaenda kutokea sasa. Kile ambacho tulisema kwamba ule wokovu wa maneno unafika, actually umeshaisha. Wokovu uliobaki sasa ni ule wa kubeba uhalisia wa kiutendaji, uhalisia ambao unabeba udhihirisho wa Kristo. Sasa udhihirisho huu, Yesu Kristo lazima awe mponyaji wa nafsi yangu, mponyaji wa mwili wangu, mponyaji wa vitu vyangu, mponyaji wa kila kinachonizunguka. Awe mponyaji. Hapo amani ya Kristo itatawala. Kwa sababu mimi nikikuuliza wewe tuliyekaa hapa, hata hali tulizonazo, mtu anaghafilika, mtu anakuwa na ghadhabu, mtu anakuwa hivi, anakuwa vile. Ni kitu gani kinamfanya mtu awe vile? Kwa sababu kuna maeneo yamekamatwa, kuna maeneo yameshikwa. Kama sio vitu ni watu, kama sio mume ni mke, kama sio mtoto ni huyu, kama sio kazi ni kile, ni biashara. Ni vyote vinahusu hemaya ya mtu, ambavyo hivyo vitu vinapokea uponyaji wakati mimi natambua Kwamba Yesu ni mponyaji. Sasa ninapotambua kwamba Yesu ni mponyaji, mataifa wanashangaa, inawezekanaje? Kwa sababu hakuna kitu kilichotumika ndio useme kwamba ikawa hivi. Lakini amani ya Kristo itatawala ndani yako, uzima utakuwa ndani yako, na ushindi utakuwa ndani yako, kwa sababu vile vilivyokuwa vimekamatwa vitakuwa vimefunguliwa, vimewekwa huru. Kwa sababu yule aliyekamata ni ile kama vile anapigwa, anaambiwa toa mikono yako hapo, toa mikono yako, toa, toa. Mikono yake inaondolewa pale. Na hiyo ni ile nguvu ya mamlaka tunayosema. Kwa hiyo hivi vitu vinatenda kazi. Sijasema tusiombe, lakini havitendi kazi kwa sababu umeomba. Vinatenda kazi kwa sababu kuna nguvu inayotenda kazi inayoambatana na mamlaka iliyo ndani ya tamko ambalo umetoa ukiomba. Sio kwa sababu ulisema maneno fulani, hapana. Mbona kila siku watu wanaomba wanakoti mistari ya Biblia? Tunaomba, tunasema na mistari ya Biblia, tunayasema we, na hakuna kitu kinatokea. Mpaka wakaandika kwenye makaratasi na mistari ya Biblia, na mtu anakariri anasoma, hakuna kitu kinatokea. Tunahitaji kuifahamu hiyo nguvu, tunahitaji kuifahamu hiyo mamlaka inayokaaga ndani ya tamko. Na tamko ni neno, na neno ndio huyu tumepewa sasa, ndio mponyaji wetu ambaye kupitia yeye kila kitu salama kwetu. Anasema nyinyi visiwa mnapokuwa mwaimba, vilindi nyiitikieni chorus. Vilindi itikieni. Yaani nyinyi pamoja na kwamba mko huko chini kabisa, wakianza kuimba visiwa huko kupeleka mawimbi yao, nyinyi itikieni huko chini ya kwamba Yesu Kristo ni mponyaji. Nikisema hivi nasema habari ya uhalisia wa kikweli kwamba hivi vitu vinafanyika. Kwa sababu kwani hata hao ndege mkiwasikia wanafanya chu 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 chu, si ni lugha yao? Asubuhi wakiamka mapema wanamsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Ukifunguliwa masikio ukaisikia lugha yao, utaisikia hicho Kiswahili cha kwamba Mungu tunakushukuru baba yetu umetutunza. Kwanza hata hujatupa nguo, lakini umetupa sisi, hatulimi wala hatusokoti, lakini